Ya hela. Dada juzi hapa anapiga kelele kwa 1,100,000. Nimemwambia dada tulia. Unapiga hesabu ya 1,100,000, unapiga kelele Insta. Dada watu anatamani kujiua kwa ajili yako. Nikamwambia sister, mimi niseme nini ambaye na milioni zangu 13 kwa Mariam? Na hizo 13 umejikubalisha wewe, sio mimi niliojikubalisha Mariam. Tukipiga mahesabu ya hela na kudai zaidi ya hizo hela, wallahi. Lakini umejifanya we mjanja, mtoto wa mjini. Oh jami ukanikataka chochocho. Okay. Nikasema isiwe tabu, nikakubali hizo milioni 13. Ila wewe ulikuwa na zaidi ya milioni 13 zangu, nimetulia. Nimemwachia Mungu. Nikasema at least hata hizo unilipe. Lakini hata hizo zimekushinda na mdomo wako uko juu, unachukua mameseji ya huku unapeleka huku, unachukua ya huku unarudisha huku. Huyo Roxy pia ni mshenzi na yeye pia namdai hela zangu. Na anajua alikuwa anatafuta hadi mahakamani, hajawahi kufika mahakamani. Alikuwa akifika mahakamani anafungwa. Lakini hajawahi kufika mahakamani, anatukana hayo matusi sawa. Lakini anajua nilimweka hadi kwenye gazeti. Nilimweka hadi kwenye gazeti. Na anajua muda wote, wakati wote kesi yake iko mahakamani, naweza nikamfufua tena. Sio shida zangu. Umenielewa? Sikiliza nikwambie Mariam. Namba yangu ya kuingiza muamala unaijua. Usichanganye kulia kushoto habari. Mimi bado sijakuposti kwenye mitandao yangu ya social network. Na deal na wewe kwenye status. Na deal na wewe Instagram, watu wakikuposti ndo naandika message zangu za uchungu, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anaweza kukubali kudhulumiwa milioni 13 Mariam. Uwezi nikawa na kudai milioni 13, unaniletea maskendo, madrama, ni nyoko nyoko, unaongea shiti, unatuma video za mamangu mkubwa alikuja hapo kusaini mikataba yako ya kishenzi, alafu ukamrekodi, alafu unanitumia mavitu, alafu unategemea mimi nitulie. Natulia hiyo vipi? Nalala hiyo vipi? Na wewe utalala. Na wewe utapata amani. Yaani kule Instagram wakikuposti, mimi natia comment zangu chini. Na zimenisaidia na kuna watu kabisa wanasema wananisaidia. Sikiliza Mariam nikwambie. Trust me Mariam. Bato langu. Hey. Kubabaki. Bato langu. Yaani mimi mwehu afu mtoto wa mjini kuliko maelezo yako. Yaani ulipolala mimi ndo nilipoamkia Mariam. Ulicheza michezo michafu. Safari hii utakuwa unaongea kwenye nyumba yako mwenyewe. Yaani unaongea wewe mwenyewe peke yako. Yaani utakuwa unaongea mwenyewe peke yako. Familia yako inakutizama. Kwa sababu ushaumiza wengi, ushachokesha watu wengi, ushatukana watu sana, ushajifanya wewe kama Mungu mtu. Wewe sio Mungu mtu, kinyago cha mpapule. Wewe nakwambia hivi utajengewa sanamu lako hapo Tanzania. Cheusi Mangala we. Kazi kutishia watu, fanya chochote, nenda kokote. Yaani unajiona wewe serikali ya babako hiyo. Serikali ya babako wewe. Wewe hiyo serikali ya babako. I say group linaenda mpaka kwenye jeshi la polisi. Wewe tutakula na wewe bato. Kama ni kula lipa hela za watu na wewe utalipa. Instagram kule watu wanajazana tu. Kila siku watu wapi wanatoka kutoa maelezo yao. Kila siku watu wanatoka kutoa maelezo yao. Wewe umekuwa na yaani wewe ndio mtu wa kwanza. Ilikuja Januari, Mariam hela zangu. Ah! Jamila subiri, subiria nani magrupu yaishe utapewa haki yako. Nikakupa miezi 5. Tukakubaliana tarehe 1 mwezi wa 6 unanipa changu. Imefika tarehe 1 mwezi wa 6 matusi yakaanza. Ulinitukania mpaka mamangu mzazi. Sasa nimekwambia hivi, ile voice yako itakukosti, itakuchanganya. Nitahakikisha na kuchanganya. Mariam, wewe si unajifanya kichwa kigumu? Basi umekutana na yani nazi iliyokomaa. Sikiliza nikwambie. Wewe si unajifanya yani champion, unajiita wewe champion. Sasa nakwambia hivi, mimi ni mwehu. Yani shetani akasome. Yani ushenzi wako uliofanya sijategemea kama wewe unaweza ukawa na hiyo roho ya, yani ya kumzidi shetani. Hata ile utu imani huna wewe kuma wewe. Huna. Huna hata kidogo. Yani ule ubinadamu wa utu huna Mariam. Wewe unaweza ukachukua hela yangu milioni 13 nzima. Tena hiyo hapo nimekusamee tu. Hiyo nimekusamee Mariam, sitaki mambo mengi. Nimesema lipa hizo hizo 13 mambo yaishe. Lakini bado unataka kuniletea fedhea mimi, unataka kuniletea ufidhuli. Nakwambia hivi, bato to bato. Yaani sasa hivi nina grupu langu ninakusanya la madeni la watu wanaokudai. Tunaunga chama. My dear friend. Yaani hutatia sura lako. Hutatia sura lako. Hutatia sura lako kwenye ofisi zako. Mimi nakwambia na kuungania, yani nakuunganishia, yani nakuunganishia matrela. Huna, nakwambia hivi utakuwa una smart hapo kuna watu walikufuata. Umejikalisha pale dakika ngapi pe yani uweze hata kukaa ofisi yako ukai sasa hivi kwa madeni uliokuwa nayo ofisini kwako ukai.
Yaani ofisini kwako ukae kama wewe mwanamke kweli, jana umejike, kakae ofisini kwako tukuoneshe show. Kakae ofisini kwako utulizane. Wewe si unajifanya mshenzi? Kakae ofisini kwako. Kwani unakimbia kimbia? Ukae ofisini kwako, kaa ofisini kwako tukuoneshe utoto wa mjini ni kitu gani. Wewe fala wewe, jizi. Nitilie nusu kwanza ya hela, nizungushe kwanza mambo yangu, hela itakuwa unapatikana, nitaingia hata nitajifikiria kwanza kuingia hata mchezo mwingine. Ila wewe unamforce mtu aingie kwenye michezo yako kwa lazima, kwa by force. Wewe umekuwa Mungu mtu, wewe umekuwa nani wewe? Wewe nani wewe? Championi vitu gani? Matako tu. Championi, championi, championi kitu gani? Una championi kitu gani wewe ndugu yangu? Wewe Instagram kule katizame ma message ya watu wanaokudai, wanakufezesha, wanakudhalilisha. Wewe nani? Mtu mmoja unadaiwa na Tanzania nzima. Mtu mmoja unadaiwa na Tanzania nzima. Hivi unaishi kwa staili gani? Hapo sasa tena hujamaliza huku kudai, kulipa watu madeni, unaenda kufungua magrupu mengine. Unatangaza tena magrupu. Yani huna yani I say dada umevurugwa, umevurugwa. Madeni yatakuchanganya. Madeni yatakufedhesha, madeni yatakuja kukupa mwisho mbaya. Na hilo gorofa watu washasema watalinyang'anya. Mariamu, gorofa washasema watu wanataka kulinyang'anya. Trust me. Uliona kilichomkuta Nicole? Uliona kilichomkuta Nicole? Alikuwa kachukuliwa na watu wakajikusanya grupu, wakaenda wakamtia ndani, Nicole akafungwa. Watu waliokusanya wote hadi vyombo vya habari vilisimama. Nicole akalipa hela za watu ndo akaachiwa. Mariamu, kinachokuja kukufata wewe ni hicho, kwa sababu wewe kwanza huna lugha ya ubinadamu, huna lugha ya ustaarabu, huwezi kuongea na mtu kama kawaida. Wewe ni kutukana.
Yaani we kuma kuma la mama yako Jamila, acha mambo ya kisenge. Mimi nikufanyie drama una nini wewe kuma kuma la mama yako? We kuma nini? We msenge umenichafua, unaniambia mimi umeniomba msamaha. Baada ya kuniomba msamaha umerudisha nini? Na nishakupa maelekezo jinsi ya kupata pesa. Yaani mimi nikupe milioni 12 wewe kwa pamoja, mkundu wako. Sikupimia babako. Fala we. Unaongea uongo uongo, sijui milioni 40, sijui kwa anatoa kwa siku 200,000. Hesabu zako zipi liko sema kwa siku 200,000? Tena usinichefue na umwe, niko na drip mimi msenge kushinda wewe. Mimi sio kina Kobe mdudu au wenzi wenzio wanaochambana nao kisenge umu grupu. Mimi nitakublock kila sehemu we malaya. Mimi sipendi mazoea. Umejipigisha juzi, umeombaomba msamaha, nimekujibu naumwa, sitaki matatizo na mtu wekuma. Usiniandikie message za kikumakuma. Mikataba yangu siruhusi kukupata mia na kokote nenda. Lakini natumia ubinadamu, usinione mimi msenge kuma la mama yako.